Naam, sasa hivi wasanii wapo kikaangoni hasa kwa mashabiki zao, na sasa hivi bwana, kila mtu amekuwa akimtupia lawama mwenzie, lakini hapa inaonyesha ni jinsi gani Harmonize yupo kwenye kikaango na kikaango hicho amewekwa na JumaLokole. JumaLokole ameweza kuposti picha ya Harmonize na akaandika ujumbe. Ujumbe huo umepokelewa tofauti sana na mashabiki, hasa ukizingatia kipindi cha campaign, uchaguzi umepita, tunaona watu wana hasira na Makonde. Sio wote, bali baadhi ya watu wana hasira na Harmonize wakisema pengine labda amesababisha 1 2 3 vile na vile. Sasa JumaLokole ameposti picha ya Harmonize kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi upite, baada ya vurugu zote, na akaandika caption. Kiukweli sijui anamaanisha nini, lakini aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza akamweka pale Harmonize, alafu akiwa amevaa suti ya rangi ya zambarau, lakini pia kama sikosei, lakini pia tunaona akiwa ameweka mikono mfukoni, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine hili vazi wanavaa watu wenye heshima au vipi? Akaandika hivi JumaLokole kwamba Konde anawasalimia, akasema anawapenda sana. Hapo Harmonize kama diwani wa Songwe au vipi bana? Yani anajiona kama diwani wa Songwe. Sasa basi ni kwamba katika siku za hivi karibuni watu walikuwa wanafanya uchaguzi, walikuwa wanachagua watu ambao wanawapenda kwa madiwani, wabunge, wengi wamepita. Na tunaona kati ya wale ambao wamepita ikiwemo Baba Levo, tunaona watu kadhaa wamechukua viti na vitu kama hivyo. Lakini kwa Harmonize tunaona ndoto zake za uongozi miaka mingi sana. Hata hayati Magufuli aliwahi kumwambia inabidi aweze kugombea ubunge jimbo la Tandahimba au vipi bana? Lakini tunaona yeye akaona hapana, yeye inabidi afocus sana na muziki. Mambo ya siasa bana sio mambo mazuri, kwa sababu kuna wakati mwingine siasa bana inabidi ujikamilishe kweli kweli. Yaani siasa inabidi ujipange sawa sawa, kwa sababu unaweza ukafanya siasa lakini ukaangukia pua, ukapoteza pesa nyingi sana kwenye siasa, alafu mwisho wa siku ukaja ukaambulia patupu. Okay? Kwa hiyo baada ya JumaLokole kuandika hivyo kwamba sasa hivi Harmonize anawasalimia, akasema anawapenda sana. Ni kitu ambacho watu wengi sana wameona kwamba huyu jamaa ni kama anamchoresha mwenzake. Mmoja akasema kwamba mwambie aje kwenye show yake ya live Dodoma, tunamsubiri kwa hamu kubwa, tunampenda sana marafiki zake. Like za Konde, wanajeshi wa Dodoma tunamsubiri. Imeahirishwa. Kumbuka jana aliahirisha show. Aliahirisha show kwa sababu ya kutokana na changamoto zilizotokea. Akasema bana hapana, inabidi aweze kuahirisha show. Ila hamu mpaka tuje kutoa umakonde ndani yake, basi tuache kazi tufanye kazi, au vipi bwana, yani kuacha umakonde. Mwingine anasema kwamba Juma, caption yako ya kifala sana, Hamu nilikuwa namkubali ila amezingua. Shilingi zitawatokea kwenye kila tundu. Kwamba pesa zilizokuwa wanachukua watazirudisha tu. Nilijua wanaotaka kuna comment nyingine inabidi uziskip kidogo. Ila Juma, yani unawachochea wenzio, da hutaki kutukana. Msema nimetukana bure wakati hata kampeni sijakuwepo. Mwingine akasema kwamba unafurahia kweli pilau la msiba tamu likiwa lipikwi kwenu, unashindwa hata kujishikilia. Kuwa na utu, msiba wa Dida ulilia wewe kama sio mtoto wa kiume. Leo misiba ya watu unafanya kama comedy. Haya ni ushauri tu. Mwambie na sisi tunasema mwambie andae show aone tunavyompenda pia. Umenifanya nicheke katikati ya majonzi we Juma. Mwingine anasema kwamba Juma na wewe msanii bifu letu humu usitafute kiki au sio bana, kwamba asitafute bifu na maoni mengine. Mmoja kaandika kwamba akauze korosho mziki basi tena. Mmoja ila Juma mnafiki sana kutokana na kitendo chake cha kumposti Harmonize. Unajua huyu ni team WCB Wasafi.
Ya, kwa hiyo kumposti Harmonize pengine unajua ili mambo yaende sawa town, inabidi hata adui yako sometimes unamsifia tu. Watu wanakuwa wanashangaa kwamba inakuwaje unamsifia adui, kwa sababu tunaona Juma kwa Harmonize kwa kweli pale hakunaga mema pale, siku zote ni uadui. Kwa hiyo kwa kumposti Harmonize manake ni kutafuta tension town na kuhakikisha kabisa kwamba mji unakuwa unachangamka, au vipi bana? Mmoja akasema hakuna kumsupport msanii wetu wa TZ, tusiwe wajinga. Ehe, nani kampa Konde Boy koti hilo? Ehe, kwamba inakuwaje? Nani amempa koti? Mwingine kaandika kwamba kioo kimevunjika. Ehe, shamba tu hilo. Wakaka wote wenye vitambi wanashinda gym wote wa hamu hatoboi. Sijui wai simpeni haya, msalimie Kijeba mwenyewe kwa raha zake. Baada mtu kavaa suti na bukta ya jinzi ndani na fulana, naona sasa anakaa balo la duveti. Mwingine anasema kwamba kwani wewe Juma huna vitu vingine vya kuposti au ndio mshalipa mwarudishie tena mjini au sio? Kwa hiyo inazungumzwa kwamba pengine amelipwa pesa na Harmonize kwa ajili ya kuweza kumposti. Mwingine akaja hapa akatoa maoni yake akasema, je, Songwe anapajua vizuri kama vipi aje andae show huku Songwe. Kwa hiyo pengine labda ni utani ama ni vipi, lakini kwa mara ya kwanza JumaLokole amemposti Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kwa maana hiyo ni kwamba anasema kwamba huyu Harmonize kwa namna moja ama nyingine anawasalimia. Sasa unajua watu wengine hawataki kusikia sasa hivi habari za wasanii, kwa hiyo wanamwambia kwamba JumaLokole akae kimya kwa sababu huyo mtu bado hamuhitaji, kwa sababu wengine bado wamepitia changamoto. Na ndio maana tunaona jana aliahirisha show pale Dodoma, maeneo ya Taratara Lounge, na tunaona ilitakiwa ifanyike live pale, live band, lakini kwa bahati mbaya management ya KondeGang wakasema hapana, inabidi Harmonize aweze kutulia tu na kuweza kufanya vitu vingine na sio kujihusisha katika mambo ya muziki. Na hasa ukizingatia ni kwamba Harmonize alitakiwa kufanya show pale na watu viingilio na washaambiwa kwamba ni viingilio bwana, itakuwa ni kiasi kadhaa. Kwa hiyo na imani wata postpone mpaka siku nyingine tena kwa ajili ya kuweza kufanya kitu kama hicho. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hii la JumaLokole kumposti Harmonize? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.